Sawa, nafahamu bado hatujafika kwenye uchaguzi, lakini watu tuna mitazamo tofauti. Mtu anaweza akasema bana Bulaya pengine labda kuna namna anatengeneza mazingira ili kujirahisishia au kujisafishia njia, pengine mwakani uchaguzi uwe rahisi kwake. Hii pia imekaaje kwako?
Mimi kwanza michezo mimi ni jadi yangu. Alafu siamini kwamba michuano kama hii ndio itakayokufanya wewe ujirahisishie. Kikubwa ni kujenga trust kwenye mioyo ya watu kwa kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuona watu kwamba wewe unafaa kuwa mwakilishi wao. Na hiyo ni kutokana unapo perform kwenye bunge, lakini vile vile huku kwenye jamii unafanya vitu gani. Ni leo ingekuwa ndo Bulaya Cup inaanza sasa hivi, mtu ungesema anafanya kwa ajili ya kampeni. Umeona? Lakini huu ni msimu wa 14. Nimeanza tangu nikiwa mbunge wa vijana. Yaani Bulaya Cup imeanza 2010 nikiwa mbunge wa vijana. Inawezekana hata target ya jimbo sikuwa nayo. Maana ingekuwa kama unafanya kwa ajili ya kutaka ubunge, basi ningesubiri mpaka 2014. Maana uchaguzi 2015. Lakini hii umekuwa ni mfululizo. Mimi napenda michezo, lakini nimejua jamii yangu huku kwetu wanapenda nini na mtu gani ambaye wanamkosa kwa ajili ya hicho wanachokipenda, wanakosa mtu wa kuwafadhili, wa kuwapa vifaa, wa kuwapa zawadi, na ndio maana anafanya mimi. Na ndio maana hata jana nilisema sipendezi kuonekana niko mwenyewe, wajitokeze wengi na hao watu wa Bunda wenye uwezo wapo, ili tuhakikishe tunawasapoti vijana. Kwao ni vitu kama hivyo. Kwa kina mama mimi na vikundi vingi naenda nawasaidia vya wajasiriamali. Yaani ndio maisha yangu yani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.